Furahi sana kuwa balozi wa Mkombozi. Nakumbuka nishawahi kumDM huyo, kuna kitu nilikuwa nakitaka, nakumbuka. Nimejivunia kuwa balozi na kitu kingine, na kwamba zile furniture za ndani ulizoahidi bora ungeenda kuniwekea tu kwenye nyumba yangu mpya. Baada kwa usajili huu uliosajili sasa hivi sitegemei kuacha kombe lolote. Wana Simba, kama mshabiki wa Simba tamba, unavyojua Simba tumejipanga, mwaka huu tutawaua Jangwani tu. DJ tulia, DJ tulia. Au sio? Hili ndo chama. Kwa hiyo bwana Mkombozi, bwana mkurugenzi, mimi naomba tukishafika msimu wa nusu ya msimu wa ligi, naomba watume vijana tuwape location nzuri, wapeleke Kigamboni pale, nataka shami ya kwangu. Kipata furniture za nyumba nzima sio mchezo. Au sio bwana? Kitu kingine na kusema kwamba mimi kama balozi naahidi kuwa pamoja sana na bwana Mkombozi kuhakikisha kwamba kweli vijana wanapata ajira na furniture au bidhaa zitakuwa zinaenda. Nitakuwa na promote kama ninavyo promote Simba vile vile. Ukiona post ya Simba nimeimba Simba, hoja pembeni kutakuwa na Mkombozi kidogo. Kwa hiyo naahidi nitafanya kazi kwa uweledi kabisa kuhakikisha tunafika sehemu ambayo sisi tunataka. Jimmy Kindoki huyu analopoka lopoka tu, mimi namjua vizuri. Aishaye kutuambia sijui ni Miquissone sijui arudi sijui maneno kwa mengi. Miquissone karudi na shughuli anaifanya vile vile. Kibonge mmemwona wapi? Hasa mmeona kwenye picha za waandishi unazijua. Picha katika piga Jimmy Kindoki. Ila kwa tegemea nini? Miquissone amerudi, Chama yupo, sema anamchukua Chama, Chama amerudi. Kwa hiyo mimi sasa hivi na asilimia 99 za kuchukua ile kombe la NBC. Naanza kwenye ngao ya hisani, kazi mnayo kwa Azam. Kwa hiyo point kubwa nasema hivi, nimefurahi kuwa balozi wa Mkombozi na nimefurahi pia kumwona ndugu yangu Bwana Magari hapa. Nafikiri mdomo wake unatosha kabisa kufanya Mkombozi kwa kufanya Simba Sports kuwa mabingwa kwenye msimu huu. Wana bingwa mdomo unakutana naye, ukija kwenye magoma unakutana na mimi. Kwa hiyo thanks sana, nimefurahi kuwepo hapa na nafikiri tutakuwa pamoja wanangu wa Simba. Namuona mwanangu Frank wewe unacheka tu. Hiyo fulana ndo mara mwisho kuivaa leo. 30 ya iji hapo. Nimefurahi bwana, thanks bwana mkurugenzi kwa kunikaribisha katika kiwanda hiki, na mimi nimefurahi pia. Nimetoka nyumbani na aga kwa mke wangu akasema safi sana. Kwa hiyo nimeenjoy, au sio bwana? Tutashirikiana pamoja, tutakuwa pamoja. Mimi nataka nimkaribishe bwana Magari. Mimi ndo mkurugenzi, yeye mwache ni hapo asitobishi. Magari nakukaribisha bwana, uongee, njoke hapa mwanangu. Hapa ndo kuna picha nzuri.
Tundamani bingwa mwenyewe wa misimu yote.
Umeona
Tajiri wa kwanza au msanii wa kwanza kutumia maisha bora au mazuri na kutumiaga bunduki. Unajua ndio umeanzisha, wengine wote walikujaga. Unakumbuka 2000 na ngapi Kinondoni? Wewe kwamba unaangalia hii. Tulia, pita kule.
Bwana kweli bwana. Unaona mimi nimevaa sana original, kidogo nimevaa fake. Hii milioni 2 ile pale laki na nusu.
Ile si ya kuvunja vunja.
Original. Hii fake bwana, tuoneshe.
Ah, ngoja ngoja, hebu ngoja.
Tuoneshe. Tuoneshe, onyesha hapa. Lete hapa. Gusa hapa. Lete hapa. Hii hapo hii. Hii hapo. Haifanyi kazi, haiwaki.
Basi imezima chaji.
Haiwaki. Alafu original ina hii.
Bwana achana simu za madalali hizi.
Hii simu za madalali.
Achana anapotezea muda simu za madalali hizo.
Mimi nikipiga hapa kwenye Apple. Nikipiga hapa kwangu mtu anatokea.
Piga hapo.
Unaona hii? Apple nikipiga huku kwangu. Au ukinipigia, unaona naita hiyo?
Piga. Basi naita. Naita.
Naweza nikapokea huko mimi.
Haya, na mjomba.
Yako. Huyu feki. Jezi feki. Saa feki. Saa kila nusu hiyo. Mimi navaa saa original milioni 2. Magari njoo bwana. Magari bwana. Magari njoo kaya.
Umeniua. Lakini mimi nizungumze.
Kweli feki.
Sawa, nipe nizungumze.
Tumpe mtu bwana akague hizi saa. Akague mtu hizi saa. Yote anajua saa za Apple.
Kwa mtu anajua saa za Apple. Ah, so wewe, so wewe, Yanga. So wewe, so wewe. Oh.
Ngoja nimchambue huyu msomi. Ngoja hapa msomi nani?
Ah.
Ngoja msomi nani?
Sikizeni, sikizeni, sikizeni. Hii swala rahisi tu.
Piga huko. Piga huko.
Si swala rahisi, sikia. Hii swala rahisi tu. Simu yangu hivi Apple imeandikwa kwa Apple Watch yako nionyeshe.
Ngoja apige.
Nionyeshe kwako.
Bwana, kweli nimekubali.
Hapa kuna fitina
Hamna fitina bwana.
mkurugenzi Simba huyo, umeelewa? Kwa kajaza Simba wenzie tu hapa.
Tunaomba tuweze kuendelea. Doto Magari, alafu baadaye Kindoki naye atakuwa na maiki atatamba naye. Twende kazi Magari.
Bwana, mabibi na mabwana, mjambo? Mbona sisikii sauti? Au mmefunga Ramadhani? Kwanza nashukuru sana kwa ujio huu Mkombozi Furniture, kampuni kubwa kabisa, tukiwa chini ya usimamizi mkurugenzi mkuu wa Mkombozi Furniture. Shukrani sana kwanza kwa kutuheshimisha. Mbali hapo kumuita Tunda Man, ni msanii mkubwa sana huyu. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ni mwekezaji mkubwa. Huyu mtu unajua kumchukua ndani ya nusu saa tu gharama yake ni kubwa. Lakini kwa heshima yako naye ni mkurugenzi na kiwanda chetu kikubwa cha kupromote Mkombozi Furniture, tunashukuru sana kwa ujio wako na kutuheshimisha. Asanteni sana. Mbali ya hapo jamani, hii kampuni yetu kubwa Mkombozi Furniture leo ndo tunazindua duka letu kuu hapa Sinza. Sawa bwana. Kwa hiyo vitongoji vyote Mlimani City, Ubungo, wapi nani nani nani, pita kule, mfike hapa Mkombozi Furniture kupata furniture bora. Kwa wale wenye pungufu la pesa wasite kuja waje, wanabandika, ukimaliza unachukua furniture yako, au sio bwana mkurugenzi? Kwa wale waliokuwa mbali mikoani tunafanya delivery bure. Google hapo Instagram Mkombozi Furniture unatupata, njoo uchukue furniture yako iliyokuwa bora. Kwa wale watumishi wa umma wenzangu, bila kusahau magereza, mahakama, jeshi na kadhalika, mfike mapema Mkombozi Furniture mpate furniture zenu bora. Au unaambiaje mkurugenzi? Maana watumishi wa umma usiwache mbali, au ndo kila siku wanafungua maofisi. Na wale ndugu zangu wa kuwafunga watu mahakimu, furniture zenu zipo, meza zenu za vibuli wale wasioshindikana zipo, makabati yenu ya kuweka mafaili wale vibuli wema, yote yanapatikana Mkombozi Furniture. Naomba mfike haraka, hatuna mbambamba, matableti, coco lunch tupa nje ya gate. Sio shida zetu hizi. Kwanza hawa waandishi wa habari walivyotujalia hapa ni heshima kubwa. Sijui umenielewa bwana. Dunia inakutambua nani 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 nani. Mama mwenyewe anakuona hapo. Sijui unanielewa bwana, tunaupiga mwingi kazi iendelee. Unasemaje kiongozi?
Tupo kwa ajili ya kuwakomboa Tanzania.
Tunaupiga mwingi kazi Tunamsukuma nani?
Iendelee.
Mama Samia Suluhu.
Samia Suluhu.
Hebu ongea kidogo kiongozi.
Mama Samia tunamshukuru. Kazi ye.
Iendelee. Tunaupiga mwingi mama, tunakupenda sana mpaka hapa tuliofikia kina Doto Magari mpaka tunaonekana. Mama uwepo sana. Shukrani. Jamani, hatuna mbambamba, sina la zaidi. Mkombozi Furniture ndio nambari 1, ni big deal. Mfumo mpya tumeanzisha wa kuleta makabati mapya, huduma bora kwa wananchi wetu. Kila mtu apate furniture, asiogope. Ufike Mkombozi Furniture. Kila mtu ndoto zake zimetimia. Mimi sina la zaidi jamani, kwa sababu hakuna cha kuongopa. Mkombozi Furniture ndo nambari 1, wilaya nzima, Kinondoni nzima, mkoa mzima ni Mkombozi Furniture. Bwana mkurugenzi, tusikuchoshe sana bwana, unajua una mengi ya kufanya, sawa? Lakini hapo unajua kuna dola 1000 na huku dola 2000. Acha mambo yako. Mwaya wa kwanza kushika pesa na mdogo wako yupo na majigambo, cheki nguo zake za rangi rangi. Kama mcheza wewe naye vipi? Siku viroba hivi. Wewe naye huyu unamvumilia huyu. Jamani, mimi sina la zaidi. Tunda, una la zaidi?
Kuna zaidi.
Bwana, hadi zetu utupe furniture, wake zetu wanaangalia hapo. Utupe furniture. Sisi ni mabalozi wakubwa, tumekuheshimisha. Sawa, pembeni na Tunda Mani, huku Doto Magari. Utupe furniture watu waone tunabeba. Uongo hatutaki. Wewe ushakuwa tajiri, una kampuni kubwa, una maviwanda, una kila kitu. Na waandishi wa habari uangalie, wengine hawana makochi waongo hapa. Uwastili. Wewe hapo mwenye kichogo kama nani, dada yangu Masharafa, wewe hapo. Wewe una furniture ndani wewe. Uje Mkombozi akupe, sawa? Bwana, nashukuru sana mkurugenzi, kwa tukupe nafasi.